Kukoma.
Amina.
GGK tunaendelea kuomba bila kukoma.
Amen.
Watu wote na wasihi tuendelee kuomba bila kukoma.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen. Mnafahamu kazi ya uimbaji ina changamoto nyingi sana. Ninaamini waimbaji wote ambao mko hapa mnaelewa ni nini changamoto ambazo kama waimbaji tunazipitia. Hata sisi kundi la Gethsemane tuna changamoto tunazozipitia, lakini leo tutawaambia chache, na yuko mtu ambaye atatuambia katika hizo changamoto yapo pia na mafanikio. Karibu utuambie.
Ya, changamoto ni nyingi sana, isipokuwa mimi nitaelezea moja tu.
Oh yes.
Tulikuwa tunatumia gharama nyingi sana kwa ajili ya kutengeneza mziki. Kama unavyojua, mziki unatumia gharama nyingi sana.
Ndiyo. Yes.
Pili, tunamshukuru Mungu, tumefanikiwa kuwa na laptop, tumefanikiwa kuwa na kinanda, tumefanikiwa kuwa na maiki 6 kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Amen. Amina. Amina. Amen.
Pia tunamshukuru Mungu, tumefanikiwa kuwa na gari aina ya Hiace.
Hallelujah.
Hivyo tunamshukuru Mungu sana, endeleeni kutuombea.
Amina. Amina. Ndani ya uimbaji yuko mtu atakayetuambia faida au hasara. Je, kuna faida au hasara katika kumtumikia Mungu?
Ya katika kumtumikia Mungu daima hakuna hasara, ni faida zinazidi kumiminika siku baada ya siku.
Ndiyo.
Kwa hiyo napenda kumwambia ndugu mgeni aliyehudhuria katika sehemu hii aweze kutambua kwamba anapoanza kumtolea Mungu ili kuwasaidia hawa waimbaji wa GGK, daima atapata faida maishani mwake na hakuna hasara kabisa. Haleluya!
Amen. Uimbaji si kazi ndogo sana. Waimbaji wengi mnafahamu. Yuko mtu hapa atatuambia kwa nini uimbaji wa Gethsemane umekuwa na kufikia mahali hapa. Karibu utuambie.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hebu ukumbi tupungiane mikono.
Punga mkono, punga mkono. Amen.
Kufika hapa haikuwa rahisi.
Oh yes.
Ninakumbuka wakati tunaanza tulikuwa tukipanda stage tunashushwa, maana key zilikuwa zinapotea.
Kabisa.
Siamini macho yangu kama leo GGK tumefika hapa.
Amen.
Miaka 10 haikuwa rahisi.
Kabisa.
Tumepita mabonde na milima na leo tuko hapa. Tunawakaribisha wageni waalikwa na mgeni rasmi kutuunga mkono.
Haleluya. Ninamuona mtu mmoja makini sana katika kikundi cha Gethsemane, sauti ya 4. Atakueleza ndugu mgeni rasmi, ni nani mtunzi au watunzi wa nyimbo za Gethsemane. Karibu utuambie.
Asante. Kama ambavyo umeuliza swali makini, mbele ya mgeni rasmi makini, mbele ya wageni waalikwa makini, sisi kama Gethsemane tunao walimu wa kutosha ambao wanatupatia nyimbo zilizo nzuri.
Yes. Yes. Amen. Amina.
Hivyo basi nipende kuwakaribisha wote kama mlivyo muweze kuzisikia nyimbo za Gethsemane na hakika mtabarikiwa katika maisha yenu yote.
Amina, amina. Unaweza kutuambia mpaka sasa Gethsemane mna matoleo mangapi ya nyimbo?
Mpaka sasa GGK
Oh yes.
tuna audio CD namba 1 mpaka namba 5 na iko DVD moja ambayo tayari imeshafanya kazi Imeshafikia watu mbalimbali, lakini leo sasa utagundua utapata nakala mbili kwa wakati mmoja, DVD namba 2 ikiambatana na DVD namba 3.
Hallelujah. Amen. Amina.
Lakini pamoja na hayo, ziko nyimbo lukuki hazijarekodiwa.
Tuambie.
Sadaka yako leo itachangia GGK, ikabariki kazi ya Mungu kupitia uimbaji na injili itasonga mbele.
Amina, amina. Ninamuona kwenye uimbaji lazima kuna sekta maalum, kuna sekta ya miradi. Yupo kiongozi wetu wa kundi la Gethsemane akisimamia upande wa miradi.
Haleluya.
Karibu uweze kumwambia ndugu mgeni rasmi pamoja na ndugu waalikwa kwamba katika miradi unakiendesha vipi kikundi cha Gethsemane kiweze kuwa na miradi mbalimbali katika kufanya kazi ya Mungu.
Oh yes.
Oh yes.
Nani ajuae?
Nani ajuae?
Kwa kupitia siku ya leo, kwa namna mlivyotujali, kwa namna mlivyokuja, ile mipango ya muda mrefu, ile mipango ya muda mfupi ambayo tulikuwa tunaitazamia, tunaona kama ni njozi yetu, lakini tunaona kwa siku ya leo inaenda kutimia.
Amen. Hallelujah. Ndio. Yes.
Kwa kuja kwako leo haujapoteza hata siku moja.
Amen. Ndio. Amina.
Kama kikundi tuna mambo mengi sana ya kufanya, na haya yatafanikiwa ikiwa wewe na mimi tutaungana tukawa kitu kimoja kwa ajili ya kusogeza kazi ya Mungu mbele.
Amen. Kabisa. Amen.
Tunao miradi mikubwa ambayo tunataka tukaifanye.
Ndio.
Tunayo mashamba ambayo tayari tunayo kwenye miradi. Tunayo kazi ya Mungu ambayo tunataka kuisogeza mbele kwa ajili ya kufanikisha nyumba ya mchungaji.
Ndio.
Lakini pia tuna mpango wa muda mrefu. Kama unavyojua sasa hivi mji wa Dar es Salaam watu wanakunywa juisi kwa wingi sana. Sisi tunaweka njozi yetu huko mbeleni kwamba kwa kupitia sadaka yako hii tunataka kuanzisha shamba la miwa ambalo tayari tumeshaanzisha, tumeshaweka process za kupata shamba hekari 30. Kwa hiyo nikuombe wewe ndugu mshiriki, ndugu mtazamaji na ndugu mtu mgeni rasmi ambaye umekuja kwa siku ya leo, uweze kutuunga mkono kwa ajili ya kufanikisha haya malengo ambayo tumejiwekea kama kikundi, ili kazi ya Mungu iweze kusonga mbele.
Amina.
Asanteni sana, karibuni sana na Mungu awabariki.
Amen. Ndugu mgeni rasmi na ndugu wageni.